Bana, tupo Dodoma, ni Retro Tour na hapa bana nafasi kukutana na Ricardo Momo, yuko hapa akitazama namna ambavyo sound check inavyofanywa, lakini pia atakuwepo usiku kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho Simba Diamond Platnumz anaweza kukifanya. My brother, mambo vipi?
Shwari, niambie.
Toka mwingi.
Bana, mshukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa.
Unang'aa, unazidi kung'aa ndugu yangu. Mambo mazuri.
Eh, ndoa hii kaka.
Okay. Vijana sasa hivi wanaogopa kuingia kwenye ndoa. Wewe ambaye upo kwenye ndoa, unawaambia nini?
Ah, ndoa ndo dini yenyewe, waingie wasiogope. Wasifuate ulimwengu. Sababu kuna Mungu pia yupo. Na Mungu hapendi zinaa. Unajua haimaanishi kwamba waliooa wazini, ila kidogo kuna kaiba kidogo ukioa. Kuna ulinzi kidogo unakuwepo. Tofauti ukiwa huna mke na ukiwa na nafasi unaweza kufanya chochote kile. Ukiwa na mke kidogo unakuwa kuna aibu unaiona. Kuna ulinzi upo kidogo. Hata ibada zinafanyika vizuri zaidi.
Ni vitu gani vitatu navikosa mimi ambaye sipo kwenye ndoa?
Eh?
Ni vitu gani vitatu mimi kijana ambaye sijaoa navikosa kabisa?
Unakuwa mbali zaidi na Mungu. Haimaanishi wasioa kwamba hawai karibu na Mungu, lakini kuna advantage aliyooa. Akiwa anashikamana na ibada kuna urahisi kidogo. Kwa sababu hata matamanio yakikujia, chombo unacho ndani, unaweka tu. Hayo ukiwa unafanya ibada afu hujaoa kuna mtihani kidogo. Na wengi waliofeli wale ambao wanakuwa ni mtu wa ibada madhubuti, lakini sasa anapokuwa una mke matamanio yanapokupata sasa unakuta sasa unaweza ukateleza, lakini ukiwa na mke kuna ulinzi mkubwa sana wa kutokufeli. Naam.
Kwa experience yako nadhani nini sababu kubwa ambayo inafanya vijana wengi waogope kuingia kwenye ndoa?
Eh?
Kwa experience yako unadhani ni ipi sababu kubwa ambayo inafanya vijana waogope kuingia kwenye ndoa?
Kuto kujua nini maana ya ndoa. Ndoa ni maisha, ndoa ndo nusu ya dini unaingia. Mara nyingi ukioa kwa sababu ya kumhofia Mwenyezi, kumwogopa Mwenyezi Mungu, basi utapenda ndoa. Lakini ikiwa unawaza vitu vingine, wengi wanaogopa si ukioa si utajibana uta nini. Hapana, ni makubaliano tu baina yenu na anayemuoa basi. Mtakubaliana muishi vipi, muhimu heshima na adabu, na kila mtu kutambua kwamba kwa nini ameoa, kwa nini ameolewa. Basi mkiyajua tu hayo mambo, mbona ndoa nzuri sana, vibaya mno. Sababu mimi na mwaka wa 10 na ngapi sio nimesahau kufua mpaka mikono yangu yote hii haiwezi tena kukamata nguo kufua. Kwa sababu ya ndoa brother. Kwa imani sijaoa kwa sababu ili nifuliwe, ila ndoa sasa yenyewe ndio ipo namna hiyo. Ukishakuwa na mke, mke na kutazama, mke na kuangalia, sababu hata Mwenyezi Mungu anasema moja ya nini, anasema moja ya alama zake, ametuumbia wake zetu kutokana na nafsi moja. Shabu nzuri, nafsi moja. Na amejaa afwa ili mbona anasema kutokana na nafsi moja. Moja ya ishara zake katumbia wake zetu kutokana na nafsi moja ili tupate utulivu kutoka kwao. Shamzuri? Na anasema afwa, baada hapo anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na amejalia kati yenu mapenzi. Sasa sio huruma ile, mahabbatan, mapenzi, wa rahma sio tu huruma peke yake, ina include vitu vingi. Hiyo wa rahma mambo mengi sana. Ndio kama hivyo sasa, utulivu, upo kazini, mke anajua kabisa ukirudi. Yaani wewe upate, yani unajua wewe ukishakuwa uko single unaweza kurudi nyumbani kuna wakati sijala sasa hapa. Au unaweza kula mlo mmoja kila siku, piga zege tu, ubadiliki zege, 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 zege. Lakini sasa ukiwa na mke unakuwa kidogo waniweza kama mama yangu leo, hebu niekee kidogo kama nyama ya kuchemsha fulani hivi na ndizi fulani hivi, unajisikia kula na unazikuta. Hata kama yeye mke atakuwa na kazi, lakini ukishatoa amri yenye maombi ndani yake, basi mke naye anatambia dada kazi, unakutana nao pale ndizi nini maini nini. Kwa kuna raha nyingi, ila watu wasiwatishe bwana, wasiwatishe, yani wasiwatishe. Kila mtu ana njia yake. Kama njia ya kweli kwa ngumu katika ndoa, basi usimtishe mwingine. Hayo ni maisha yako wewe. Oh, ndoa ngumu ni maisha yako wewe. Kwa hiyo ongea kwako wewe, kwangu mimi bana, mimi ninavyoona kwangu mimi ndoa ilikuwa ngumu kwa upande wangu, sio kamtisha na mwingine. Kila mtu ana njia yake, wema wapo na wabaya pia wapo. Kwa hiyo msitishe vijana, vijana weni, kwa sababu kuoa kunasaidia, kunaleta nuru, kunaleta vitu vingi, unakuwa karibu na Mungu. Leo hii ukiamua tu sasa hapa nashikamana na ibada, Yaani napiga swala tano zinakuwa madhubuti kabisa. Yaani swala tano ambazo zinakuwa ziko strong ndani yake. Kwa sababu ukioa pia hata ile jambo lenyewe ukifanya na mkeo ile jambo unapata thawabu. Kaka. Yaani unapata thawabu vizuri tu wewe. Msinishangae mimi mkanikuta peponi huko kwa sababu ya niliu tu, ya lile jambo tu.
Kuna namna ushawishi huo ambao unawapa vijana ulikuwa unampa pia Nasibu Diamond.
Sasa anaona mtu anaona, unamfahamisha, unamwambia, mwambia hakuna mwanadamu asitamani kuoa. Huo kama mtu atamani kuoa huo sasa huo nyoyo yake itakuwa imepigwa muhuri mweusi na Mungu. Lakini kila mwanadamu mwenye kula na kushiba na kila anaingia kwenye mahusiano lazima mwisho wa siku utamani kuoa, kwa sababu mahusiano ndio yanaleta kila kitu hichi kitu. Huwezi kuwa na mwanamke ambaye tuwe naye tu mzini tu, haiwezekani. Mwisho wa siku lazima hatua ya mwisho ni kwenda kuoa. Kwa kila mtu anatamani ndoa, isipokuwa sasa nani anawasilisha vizuri ili mtu kipenda ile ndoa. Watu wengi wanawasilisha kwa njia zao wao, mtu alichokipitia yeye ndio anataka kila mtu asikithubutu. Hapana, mbona unakuwa kama wale watu wa zamani wale, mtu anakuta yupo Ulaya anakwambia msije huku pagumu, afu yeye ana mwaka wa 10 hajarudi. Bora inabidi uwe na akili, utumie utimamu kwamba kila mtu anazungumzia kwa upande wake yeye, na kila mtu ana riziki yake, na kila mtu ana hala yake, sababu Mungu mwenyewe kashahidi, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Mungu anasema kabisa ili mpate utulivu. Huyo Mungu, wewe nani mwanadamu ukasema ndoa sio nzuri? Upo vizuri Sheikh? Wewe nani mwanadamu? Mungu mwenyewe kashahidi kwa ndoa. Lakini kama mtajua kwa nini mmeoana. Watu wengi hatujui kwa nini tunaoa, kwa nini naolewa. Watu wengi hatujui. Hatujui. Ndoa imekaa kwa ajili sio tu mkatafute maisha, mkajenge majumba. Ndoa imekaa ni njia ambayo mshikamane mwende peponi. Yaani ndoa ndio imekaa namna hiyo. Yaani muongozane, mtawaliwe na dini zaidi ndani kuliko chochote kile. Ndio maana mmoja wapo akienda tofauti tu, jamii nzima inaona. Leo hii jamii ikiona mke wa mtu maadili yake sio mazuri, jamii ndio kwanza kulalamika. Ingekuwa ni jambo la ajabu ndoa, sidhani kama jamii ingekuwa inalalamika. Umefahamu vizuri? Kwa maana ndoa unapokubali kuolewa kwamba mimi ninaolewa, sio tu handsome ama mrembo ama ana magari, ni safari ambayo mnakwenda kuwa karibu zaidi na Mungu wenu. Maana Mungu amesema wajala bainakum mawaddatan wa rahma, amejalia. Kwanza yani Mungu hajasema kwamba wajala bainakum sui fursi majumba, mawaddatan kwanza wa rahma. Ndio yani amejalia hicho. Hayo mengine ni ziada sasa. Shamba mzuri. Kwa hiyo ukiolewa kwa ajili ya majumba ama utakimbia ndoa, utaiona mbaya tu. Shamba mzuri, na mitihani ya ndoa ipo kwa kila mtu. Kila mtu ana mtihani wake katika ndoa, unatakiwa ufahamu. Mtihani wangu mimi na wako hawezi kuwa sawa. Mwingine ndoa yake riski wanaipata sana, ya labda mumewe muuni. Huu ndio mtihani wake. Lakini riski wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wanajenga majumba, ila mumewe tu ndio, huu ndio mtihani wake. Mwingine mumewe katulia, mkewe katulia, ila wale mtihani wao riski ngumu kupatikana, kula kwa tabu. Ushawa mzuri eh? Kwa hiyo ndoa zina mitihani tofauti tofauti. Mwingine nakuta riski ipo, ushawa mzuri eh? Na wametulia, lakini mtoto hapatikani. Umeona mambo yako ndani, kila ndoa unaiona ina mitihani yake. Kwa hiyo usiogope kuoa kwa mtihani wa mwenzio, ujue Mungu akakupa mtihani upi. Tuoe ili tuepukane na zina, ili maisha yawe mazuri. Mwisho wa siku hata unapokufa ufe katika radhia, ni maradhi ya Mungu amekuridhia ukiwa msafi kabisa.
Na hongereni naambiwa ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu imejipa. Matunda ushaanza kuyaona.
Wenyewe wamezungumza hilo jambo. Wenyewe wamezungumza. Likuli makali makani. Kila maneno yana mahala pake.
Anyways,
Mwisho kuthibitisha ni wenyewe wahusika. Mimi nani ningethibitisha? Silali nao kitanda kimoja. Sishiki mapaja ya mtu mimi. Wakasema labda nimeshika mapaja. Diamond njoo. Sishika mapaja mimi. Wenyewe wako wawili wanastarehe wenyewe. Wenyewe ndio na maisha yao, wenyewe ndio wapenzi, wenyewe ndio kila kitu. Kwa hiyo wenyewe ndio wanatakiwa kujithibitisha, sio mimi. Kwa hiyo ndio nikasema kuli makali makali, kila maneno na mara. Kwa hapa si mara pake kuzungumza hayo. Watafuteni si huyo yupo stejini pale. Msubiri ashuke afu bana nasikia ngoma imetike ma yeye ndo anajua atatoa majibu. Mimi lekana naye.
Video ya Zuchu mpya umeiona?
Nimeiona.
Amevaa mabwanga mule.
Sasa si style zile. Alafu Zuchu jua hajaanza kuvalia mabwanga. Zuchu ni stylish kitambo sana. Yaani ni kawaida yake kuvaa vile.
Anasema anazuia.
Vizuri, mfuatilie vizuri.
Ni kaida yake kuvaa vile.
Sio kwamba anazuia.
Eh?
Sio kwamba anazuia watu wasione.
Sijui mimi, ndio ngambia jamani, mimi sio Zuchu. Mimi wala sio Diamond. Mimi ni Ricardo Tiarejo D Momo. Maswali mengine nendeni mkamuulize mwenyewe Zuchu akawape majibu. Mbona mnajibana bana nyinyi? Amuoni Maimartha mwenzenu? Ana namba za watu kibao. Nyinyi waoga.
Sawa. Diamond juzi kati alipost ile clip akiwa anaimba live, watu waliongea sana ma auto tune kama hivyo. Mwanza tulikuwa na kile ambacho alikifanya na hisi aliwaprove watu wrong kuwa haikuwa auto tune bali ilikuwa ni mimi mwenyewe. Unadhani Diamond kuna haja ya kuwaprove watu wrong kuwa kitu fulani anachofanya si sahihi, mfano kwenye issue kama ya live?
Kwa vile Diamond kaanza kuimba live leo. Sasa ubaya tuna watoto wadogo wengi. Diamond kaanza kuimba live kitambo 2014. Diamond alikuwa na show Rwanda. Ifuatilie show Rwanda, Diamond aliimba live akiwa na Yamoto Band kipindi hicho, wakiwa back vocal Mbosso na Aslay. Back vocal 2014. Sasa wengi unajua ubaya wa muziki, wengi watoto wadogo wapo wengi. Na wengine wanaposema jambo nchi hii hawamaanishi. Sio kama anamaanisha, wengine watafuta njia ya kukerea tu. Yaani mtu akukera tu basi. Kama mbona mwanamke wako nyumbani. Aza akaongea maneno mengi, baadaye akwambia, "Oh, ni tembe mbichi." Ume maneno yote yale. Tayari kishapata mimba. Wewe mwanaume gani? Mwanaume suruali wewe, una lolote wewe. Sio kama hakupendi. Mpaka akikupendi asingebeba ule ujauzito. Maneno mwanaume gani ufai? Una hela sasa nini? Baadaye hapo, oh, ukirudi ni tembe mbichi. Kumbe maneno yote yale kashapata ujauzito. Yaani mradi kukerana tu kwenye maisha yalivyo. Kwa hiyo Diamond hahitaji, yaani hivi Diamond unataka ni yani approve nini kwa watu? Approve. Ndio msanii ambaye tumeona mziki wake anavyoanza mpaka unajua Diamond ndio msanii ambaye mziki wake umekuwa. Yaani anavyoanza Diamond akaanza akapiga show nchi nzima anayejua hii ya Tanzania hii na vitongoji vyake. Katoka hapo Diamond East Africa kaishambulia Rwanda, Uganda, Kenya, Burundi, Kongo kule Goma sijui kaishambulia. Diamond kashashambulia Afrika, kashapiga show nchi 33 sio 34. Ona kipaji cha kawaida hicho. Kama rais wangefanya wengine tabula za Kimisri Kabuti. Ila tu maneno ni jambo la kawaida. Sawa mzuri, watu kuzungumza ni kitu cha kawaida. Na ukimwona mtu hataki kuzungumza, yani azungumziwi, huyo ni mfu aliye hai. Ukijua naye brother unafanya jambo uzungumzie, wewe ni mfu aliye hai. Sasa hichi kitu huwezi kukikwepa, mtu kusema anajua hajui, ni jambo la kawaida. Habari zinakuja ili mambo ya watu yafanyaje yaende. Hichi kitu hata Nabii Musa alitaka, alienda mpaka kwa Mungu milimani, bwana Mungu bwana, hebu punguza watu kidogo, waache kidogo kunizungumzia. Mungu akamwambia Musa, sikulifanya mie kwangu Mungu wako, ndio nifanye kwako wewe. Mie Mungu wako leo. Wale watu hawasemi Mungu si nini, hawasemi. Watu wanaabudu, wanasema Mungu ng'ombe. Watu wanasema Mungu mti. Au uone hivyo vitu. Itakuwa kwa binadamu. Huwezi. Jambo lote hili liwe hai, lipo hai na kubwa, lazima lizungumzie kwa njia yote ile. Ila Diamond afanye kwa kumprove mtu, mimi naweza, anaweza, ndio maana ana nyimbo kali. Na msanii ambaye amepenya, amefika mbali kwa sababu ya uwezo wake aliopo nao. Anaimba, ana dance, ana kila kitu anacho. Wewe unataka prove nini?
Nimalizie na hili, jana Suma alizungumza, Diamond tumpe hongera zake na shout out nyingi sana kwake kuhusiana na namna ambavyo amefanya performance zake, show zake, viingilio ni vikubwa sana. Hapa kiingilio kubwa ni zaidi ya milioni 5 kuna zaidi. Suma kaingizia kati na kusema kuwa Alikiba hata akiweka milioni 3 kwenye show yake hawezi, watu hawezi kwenda kulipia hicho kiingilio. Upo kwenye game kwa muda mrefu, unamfahamu pia Alikiba, unafuatilia na muziki pia. Unaiona hilo pia kuwa Alikiba hata aweke show ya milioni 3 hapa watu hawezi kujaa?
Mimi bana siwezi kumzungumzia msanii mwingine vibaya. Mimi naheshimu msanii, naheshimu harakati za kila mtu. Bali mimi niko hapa kuzungumzia kile ambacho ni changu. Shamba mzuri eh? Kwa hiyo unajua sisi wa Tanzania upo wetu weza singasema si labda Allah si Mungu hajatujalia au sisi wenyewe tu. Mimi nashauri tu watu waombe kitu kimoja tu. Kuna dua waiombe kabla unapoamka, unapolala, waombe dua, nasema Rabbi zidna ilman warzuqni fahman. Ani Mungu nijalie elimu na unizidishie ufahamu. Elimu bila ufahamu ni kazi bure. Shamba mzuri eh? Mtu amezungumza. Mtu kuzungumza Ni wajibu wa kila mtu kuzungumza. Sasa anazungumza nini? Usibishane naye. Nenda kwenye fact. Ingia magugo hapo, kaangalie. Angalia kumbukumbu. Navyojua mimi, Diamond ndio msanii wa kwanza kufanya show yenye viingilio vikubwa hapa Tanzania. Navyojua mimi, huko 2012 huko alifanya Mlimani City. Upo vizuri hapo eh? Pale ndio thamani yake ilipoanzia. Na wote walikuwepo kipindi hicho. Kwa nini uliona kwa Diamond? Unajua haya mambo ni majaliwa. Hapo kila mtu. Yaani Mungu ndo anaamua. Anasema man ashari man yurid. Anampa mtakaye na anampa anavyotaka yeye. Mungu huyo. Yaani anampa mtakaye na anampa anavyotaka. Havifanani hivi vitu kaka. Hapo hivi vitu sio vya kujua. Hivi vitu ni Mungu tu. Upo vizuri? Leo hii ukimchukua Cristiano Ronaldo, ukimwangalia Ronaldo jinsi alivyo, ukisema uende, yani jinsi alivyo Ronaldo, ukiangalia maplayer wengine jinsi anavyocheza mpira ukasema Ronaldo kama anasubiri vile kwa Hazard, ila Hazard afanye anachokifanya hawezi kufika mafanikio ya Cristiano Ronaldo. Mungu ndo kataka. Umemfahamu vizuri? Kwa kitu special hakiwagi tu labda lazima mtu awe mnoma. Mungu anajalia tu. Ndio nikakupa mimi sitaki kufika huku, si tumefika mbali huku. Tumerudi huko nyuma 2012 brother hiyo. Diamond anafanya show Mlimani City pale. Show ilikuwa gumzo. Ndio show ya kwanza kuwa class cha kwanza Mlimani City class, ndio show ya kwanza kuwa na viingilio vikubwa nchini Tanzania kwa msanii. 2000 na ngapi hiyo? Nimewapa hiyo watoto wadogo la majenzi kama mjui Diamond. Si watu wadogo wengi tunao sasa hivi majenzi wengine 2000 wamezaliwa. Sasa mtu 2000 mpaka 2012, sasa miaka 12 huo. Mwingine naye wengine wamezaliwa 2010 mpaka leo miaka 15, si mtoto mdogo. Kwa hiyo mengi hawajui yaliyotokea. Ndio msanii ghali Diamond 2012. Alafu Diamond brother amekaa muda mrefu. Sio tu amekaa muda mrefu anagombania, yani analinda kiti chake cha kuwa namba moja. Unajua unaweza kukaa muda mrefu unalinda nini? Sio unaelewa vizuri? Unaweza kukaa upo muda mrefu umedumu. Unalinda nini muda mrefu brother? Diamond amekaa yupo muda mrefu still analinda siti yake ya namba uno, namba uno. Ndio maana leo hii kila msanii atakayekuja ili aonekane mkali lazima afananishwe na nani? Ha? Auoni maana thamani hiyo? Auoni maana ukubwa huo? Bro, fact tu. Sio embe bungo. Tusende embe bungo, twende kwa fact. Unapomshinanisha mtu au unapomwongelea mtu, muongelee kwa fact. Sio embe bungo, pa, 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 fact. Kwa fact yako umeshiba kidogo, nimekupa hiyo eh. Ndio maana ya thamani. Lakini siwavunjie heshima wasanii wengine. Kila kitu kinawezekana. Ni wewe utavyoamua kujiweka tu. Ukijiweka wa kawaida utakuwa kawaida. Ukisema mimi ghali utakuwa ghali. Sasa Diamond wanathubutu, yeye wanathubutu. Akisema nataka kitu fulani, basi anajua mpaka njia zake nitakipataje. Huwa anathubutu. Ukithubutu mambo atakuja tu, manjitahada wajada. Kila mwenye kujitahidi atapata brother. Mungu anataka tujitahidi. Ndio maana Nabii Ibrahim alimwambia Mungu, nioneshe unafufuaje? Akamwambia nataka kujua. Akamwambia fumba macho fumbua. Akamwambia kamata ndege. Umeona ndio juu, unatakiwa ufanye. Akakamata ndege. Wachinje, akawachinja. Akamwambia haya, peleka mlima huyu mmoja, mpeleke mlima huku, mpeleke huku. Yaani mbali, yani Mungu anakupa homework, sio tu akwambia ni hivi na hivi na hivi, ifanyie kazi pia ili upate majibu. Sasa ndio maana elimu hiyo, maana jitihada. Kweli Ibrahim akapeleka barabara, akamwambia waite ndege hao wamekuja. Akumuotesha, katoa mifano hii ya dini inakuja ili tujifunze kwamba jitihada ndo kila kitu. Kujituma, kujitolea, sio kuchukia watu, sio kummend mtu brother. Jitihada. Sasa ana vyovyote Diamond, ndio maana unakuta haya anafanya sio tu anafanya tu kwa sababu anatengeneza njia, na ukijenga njia ni rahisi kujua thamani yako, kujijua kwamba mimi nilipofikia hapa. Dini yenyewe inasema anzila nasi mananzila, dini inasema wekeni watu kwa nafasi zao. Dini inasema hivyo.
Leo hii ukienda shughulini kwa Waislamu kwenye Maulid, unaambiwa kuna VIP ya mashehe, kuna msosi wa mashehe brother, kuna wakajamba nani na wa mashehe msosi. Sio kama wanavunja heshima, wamesoma wana elimu. Kwa mtu akifanikiwa akiwa na thamani anatakiwa apewe thamani yake. Kama mumpi thamani ataionyesha yeye thamani yake. Kama haionyeshi watakuja watu watamwangalia tu thamani yake. Sio kama ni dharau, bali kukumbushana tu. Ndio ulimwengu wenyewe upo namna hiyo brother.